Yeye najua uwezo wake na tayari ninamsikia anavyoimba, so ninajua kutokana na aina ya nyimbo ambayo anahitaji kuimba na uwezo wake, ni kitu ambacho kitakuwa fresh nikiimba naye. Unaona? Mm. Ya, nimekipata kwa sababu baada ya kufanya naye kazi kama hivi jinsi ulivyoona imepokelewa, so ndio hivyo. Mm. Ah, labda unajua tuweke tu kila kitu wazi. Ambacho mimi nilikuwa natafuta ni yani kazi ambayo nitafanya naye ili kazi iwe kazi nzuri, ipate viwango bora ambavyo mimi nahitaji, kwa sababu kila mtu licha ya kwamba tunakuwa na mawazo mengi ambayo labda watu wengi wanawaza, lakini mimi malengo yangu mimi ni kutaka kazi yangu ambayo nitafanya iwe kazi nzuri na ule ujumbe ambao nitapeleka ufikie watu ambao wanahitaji na kwa ubora. So ule ubora ambao mimi nilikuwa nautafuta ule nimeupata. No. Kwa nini sasa nisifurahi? Kwa nini ama la, no, ni mwimbaji ambaye ni mwimbaji kagisi mimi nilitaka kuimba naye, mwingine pia anaweza kataka kuimba naye kutokana na kazi ambayo anataka. Unaona? Siwezi nikazuia ama siwezi nikasema eti sitaki, no. Haieleweki. Siwezi nikaenda, siwezi kuongelea mtu kiukweli. Siwezi kuongelea eti mtu ukitaka kuimba naye ni mtafute peke yake, uongee naye, atakupatia vigezo vyake, kama ni masharti atakupatia ambayo anatakiwa uyafuate ili uimbe naye, yani mtafute, unaona? Sababu maybe mm. Kwanza kitu ambacho mimi nitakwambia, na nitaambia watu wote watazamaji ambao tufuatilia na watu ambao wanakutana na dudu fulani, ni mwimbaji mzuri of course, anaimba vizuri na umpe tu kazi ambayo ewa na kazi nzuri kabisa, ataifanyia kazi hadi peke yako pia utafurahi. Hicho ambacho mimi naweza kuambia watu ambao wanatamani labda kufanya naye kazi, yupo anapatikana kwenye mitandao yake, mtafute utampata. Yeah. Hilo swala hilo swali unajua limeleta utata sana hilo swali. Kuna watu wa ambao wamenipigia simu. Eh, hiyo swala na kuna watu pia ambao wanasikiliza tu interview vipande vipande, hawatasikiza ambavyo nilianza kuongea mwanzo. Hiyo ndio inakuja shida. Kwa hiyo nakuta mtu anaweza kaeka kipande ambako niongea vile, anakuja muda kuja kupiga simu, usema wewe unaongea vibaya. Ni hivi, mimi siku ile niliongea hivi kutokana na swali ambalo niliuliza, nikasema kwamba mimi napendelea kuwa mwanamke ambaye ni Mkristo, lakini sijasema kwamba siwezi nikawa mwanamke ambaye sio Mkristo. Nasikia ninapendelea kuwa mwanamke ambaye sio Mkristo, na kama sio Mkristo basi kupitia mimi atabidi awe nani? Awe Mkristo. Unaona? Eh? Siwezi lakini niwe mwanamke ambaye sio Mkristo afu mimi niwe naenda kanisani, yeye awe nakaa ndani asiendi kanisani. Haiwezekani. Hata kama kuwa Mkristo atalazimika kuwa Mkristo kuungana na mimi. No. Yeah. Ambao sio Wakristo tuokoke.
No, unajua kitu kimoja, kupenda mtu ni kitu ambacho hakizuiliki mazoea. Kupenda mtu, kila mtu anaweza kukupenda, ni kawaida, unaona? Na mpaka mfikie labda hatua ya kuoana, maanake kuna makubaliano tayari yapo, unaona, ya watu wawili. So unaweza ukanipenda, lakini yale makubaliano ya kwamba nakupenda ama tuoane inakuwa hayapo. Unaona? Lakini swala la kuwa Mkristo liko pale pale, hata kama sio Mkristo utakuwa Mkristo kupitia mimi. Hizi comment hizi, hizi comment. Yeah. Unajua pia kwenye swala la kuoa, unajua swala la kuoa pia. Unajua kuna watu ambao labda wakaniambia kwamba unajua unaweza kuoa Mkristo lakini ukafika ndani asitulii. Una, yani kulikuwa kila mtu alikuwa na malalamiko yake, unaona? Kuwa Mkristo sio ndio kupata mwanamke sijui mwanamke bora, na kubali, sijakataa. Lakini kitu inabaki pale pale kwamba mimi siwezi nikaoa mwanamke ambaye sio Mkristo, like mimi niwe naenda kanisani, yeye anakataa kwenda kanisani kwa sababu sio Mkristo, anakanda na mimi naenda kanisani, naenda msikitini, mfano ni kitu ambacho akieleweki, unaona. So kama sio Mkristo lazima awe Mkristo. Akikataa, manake hakuna kitu ambacho kinaweza kaendelea kati yangu mimi naye, ni kitu ambacho kiko wazi. No, kwanza kieleweke kitu kimoja kwanza, ili fikia tu kwamba tunaoana, atakuwa tayari ashageuza taarifa kwa Mkristo, sio eti ya kwamba atakuja geuza ashakuwa ndani mwangu. Hapana, inabidi ageuke kabla tujoana, akubaliane kugeuka kabla tujoana. Yeah. Wazidi kufuatilia, tunawapenda. Yeah, bless. Wazidi kwa Kristo, tumche Mungu. Yeah.